Wakati wa basi la shule. Taa za onyo zimewashwa, taa nyekundu zinameta. Ishara ya kusimama.
Oh, inaonekana Dasha amechelewa.
Haraka!
La, nimechelewa.
Haraka, haraka. Habari za asubuhi. Ingia.
Habari za asubuhi.
Ningoje, ngoja.
Kanuni ya kwanza, usichelewe.
Pole, nimechelewa.
Ingia. Sawa, hebu tuwachukue wengine. Fungeni mikanda. Kanuni ya pili, hakuna kukimbia kwenye basi.
Samahani.
Watoto, ni muhimu sana kukaa wakati basi linatembea.
Yote yamekamilika.
Habari za asubuhi, Alice.
Habari.
Hapana, hapana, chakula hakiruhusiwi.
Samahani.
Ingia. Uko tayari kwa shule?
Nina babuka. Dasha, kamera.
Nani alifanya hivi?
Oops.
Watoto, hakuna kucheza mpira kwenye basi na msimsumbue dereva. Ai, hatari.
Samahani. Ninabika sana. Huh?
Hakuna kutupa takataka, watoto.
Samahani.
Sasa, tafadhali okota takataka. Watoto, tumefika shuleni. Tafadhali, nendeni mmoja mmoja. Eva, subiri.
Nini?
Haukusahau chochote?
Oh ndio, nimesahau mkoba wangu wa mgongoni.
Watoto, msisahau vitu vyenu kwenye basi, hasa begi lenu. Muwe na siku njema shuleni.
Habari mwalimu.
Habari watoto, leo tutafanya jaribio kuhusu msongamano.
Wow, msongamano ni nini?
Msongamano hutueleza kitu ni kizito kiasi gani kulinganisha na ukubwa wake. Vitu vyenye msongamano mkubwa huzama na vile vyepesi huendelea kuelea. Kwanza, tuweke maji kwenye glasi. Kisha tuongeze kiasi sawa cha syrup.
Ooh, syrup. Napenda syrup.
Na mwisho, tunahitaji kuongeza mafuta kidogo. Sasa tunahitaji kusubiri dakika chache ili vitengane.
Wow. Wow.
Kama mnavyoona, vimiminika hivi vina msongamano tofauti. Syrup ina uzito wa juu zaidi, hivyo inakaa chini, na mafuta yana uzito wa chini zaidi, hivyo yanapanda juu. Jamani, mnaweza kuja karibu sasa. Je, mko tayari kuanza sehemu ya pili ya jaribio?
Ndio.
Tutaweka vitu tofauti kwenye glasi hii na kuangalia kinachotokea. Sawa, Dasha, endelea na weka nati yako ya chuma kwenye glasi.
Wow, imezama.
Ndiyo, nati ya chuma ilizama chini kwa sababu ina uzito zaidi kuliko vimiminika vyote. Eva, ni zamu yako.
Nitaweka zabibu. Kwa nini hii imetokea?
Hii imetokea kwa sababu zabibu ina uzito zaidi kuliko mafuta na uzito mdogo kuliko maji, na kipande cha Lego kinapita kwenye mafuta na kukaa juu ya maji. Sasa ni wakati wa vipande vya sifongo. Hebu tuviache vyote pamoja.
Wow!
Sifongo zinabaki juu kabisa kwa sababu vimiminika vyote ni vizito zaidi.
Safi. Sasa najua wingi wa majimaji ni nini.
Sawa watoto, darasa limeisha. Ni wakati wa chakula cha mchana.
Yay!
Tuonana.
Hey, wasichana, angalieni. Nina boksi la chakula lenye mada ya Minecraft.
Na leo nina chakula katika mtindo wa Mario.
Dasha, una nini?
Chakula changu kiko katika mtindo wa Lego leo.
Nataka kugawana, wasichana.
Nadhani ni wazo zuri.
Sawa, hebu tufanye.
Oh, hii ni nini? Ina mchele ndani. Hebu tujaribu.
Nitajaribu kichwa hiki cha Lego.
Kila kitu kina ladha nzuri zaidi unapotumia pamoja.
Habari darasa, na leo tunacheza mpira wa miguu, lakini kwanza tutafanya mazoezi ya joto. 1 2 3 4 2 3 4 1 2 3 4. Dasha, uko katika timu yangu. Tunaenda upande wa kushoto na nyinyi mko upande wa kulia. Hebu tuende. Dasha, unaenda wapi? Mpira uko huku.
Oh, Dasha, umefanya nini?
Usijali, nitatengeneza hili.
Sawa, hebu tuone.
Nilikwambia.
Kumbukeni watoto, daima fuateni sheria za basi la shule na kukaa salama.
Angalia dinosaur wangu.
Wow, oh hapana.
Basi letu liko wapi? Tumechelewa sana. Ah, nadhani hili ni basi letu. Habari za asubuhi, wanafunzi. Fungeni mikanda yenu. Tumekuja kuchelewa sana. Sawa, sawa. Polisi, polisi.
Alienda wapi?
Hiyo.
Gwen. Asanteni sana, jamani.
Tumekuja kuchelewa sana kwa shule, twende. Sawa.
Kafe ya watoto, kafe kwa watoto. Donati, donati safi.
Sanduku moja la donati, tafadhali.
Haya, chukua.
Asante. Tumekuja kuchelewa. Unataka kidogo? Hapana, tumekuja kuchelewa kwa shule. Sawa.
Kwaheri.
Hapana, simama. Tunahitaji kumsaidia bibi kuvuka barabara. Ndiyo. Nadhani ni yako.
Asante, mpendwa.
Oh, hapana.
Hey, harakisha, tumekuja kuchelewa kwa shule yetu.
Huoni kwamba niko bize? Sawa, tunaenda wapi?
Shuleni.
Ah, najua. Mvua, mvua, ondoka.
Nina wazo. Mwamvuli. Tumekuja kuchelewa sana kwa shule. Nina wazo.
Ushirikiano mzuri. Karibu.
Hatimaye tunafika shule. Asanti, kwaheri.
Kuwa na siku njema shuleni. Oh, hapana, sio tena hii.